Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Steve, mambo?
Mambo safi, mambo poa, namshukuru Mungu.
Okay, wiki yako iliyopita ilikuwaje?
Wiki ilikuwa nzuri, mambo yalikuwa mengi, lakini ni katika sehemu ya kujenga maisha.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Mara nyingi tumekuwa tukiingiliana na watu mbalimbali katika jamii. Hawa watu wanatuletea shida na kufanya maisha yetu kuwa magumu. Wanaweza wakawa viongozi, watu tunaofanya nao kazi, marafiki, familia au ndugu. Hawa watu hufanya vitu vya kutukera na mara nyingine pia huonyesha upande wao wa giza, na pia kuna muda wanajipenda kupitiliza na kujiona Mungu. Leo natamani nijue nini maana ya kujihusudu. Steve, unaweza kutuambia nini maana ya kujihusudu?
Kujihusudu ni ile hali ya wewe binafsi yako kujipenda bila kufikiria umuhimu wa mtu mwingine na kuona kile ambacho unakihitaji na yeye anakihitaji.
Mm. Mm.
Hali hii mara nyingi inatengenezwa tokea umezaliwa, na hii hali inatokana na sisi tunapozaliwa, 90% au 100% ya maisha yetu yanakuwa yanamtegemea mama katika upande wa chakula, katika malazi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mtoto.
Mm.
Hata upendo pia unatokana na wazazi, na hali hii imekuwa ikipelekea mtoto kuhisi mzazi ni sehemu ya kiungo chake katika mwili wake, kwa sababu muda wote anapokuwa labda analia au anaonyesha ishara yoyote au mama mwenyewe anakuwa anavutika kuwa karibu naye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hali hii inampelekea mtoto kupata attention na validation kutoka kwa mzazi.
Mm.
Akishapata attention na validation kutoka kwa mzazi, anahisi ile ni hali ya peke yake.
Mm.
Lakini kadri anavyokuwa sasa, anakuja kugundua kumbe ule upendo na ile attention na validation imegawanyika kwa watu tofauti tofauti. Atakuja kugundua baba pia ana share, atakuja kugundua ndugu zake pia wana share, atakuja kugundua pia jamii ina share.
Mm. Mm.
Baada ya kugundua hivyo sasa, maana yake itabidi aanze kushindana ili kugawana ule upendo baina yake yeye na ndugu zake na baba yake na watu wengine.
Mhm. Upendo. Mm.
Maana yake ataanza kujitengenezea kitu kinaitwa self absorption.
Ah.
Ataanza kujitengeneza upendo wake kwa ndani, ataanza kujipenda yeye mwenyewe, ataanza kugundua kumbe ninapaswa kuishi bila ya kumtegemea mama.
Mm.
Hapo sasa atakapoanza kuhisi kwamba ninapaswa kuishi bila ya kumtegemea mama, ndo ataanza kujitengenezea namna yeye kujikinga endapo atakosa ile attention na validation.
Mm. Huo upendo. Okay. Kwa hiyo ni watoto wote ambao wanakuwa wana undergo hiyo process ya yani asipopata attention kwa mama yake huko baadaye mama yake akiwa amedistribute huo upendo kwa watu wengine, ni watoto wote au baadhi ya watoto ambao wana mm.
Watu wote duniani wana hiyo self absorption au wana narcissism au wana kujihusudu.
Mm.
Tofauti ni kwamba yani ulevel au kina cha huyu na mwingine ndo vinatofautiana.
Mm.
Kuna mwingine anakuwa hafahamu kwamba kuna mtu mwingine pia anahitaji ambacho yeye pia anahitaji, yaani isiende upande mmoja tu.
Okay. Mhm.
Sasa kinachotofautisha ni malezi ambayo atakutana nayo, ni aina gani ya watu atakutana nao, na yeye pia atarespondi vipi kwenye hiyo hali atakayokutana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yani sasa hawa watoto sasa wanapokuwa sasa wameshafika umri ambao wanaanza sasa kuweka hiyo self absorption, ndio kama sasa ni extrovert au introvert.
Mm.
Kama ni extrovert ataanza kuonekana ni mtu mchangamfu kwenye jamii, ataanza kuonekana ni mtu ambaye anaongea, ana story, anavutia kwenye jamii.
Mm. Mm.
Mara nyingi watoto kama hawa utakuta mara nyingi ndo wanakuwa viongozi kwenye ile level ya primary, kwa sababu wana uwezo mzuri wa kujielezea.
Mm. Mm.
Anaweza kuelezea anaweza kufanya nini, anaweza kueleza anataka nini, anaweza kuwashawishi wenzake.
Mm.
Umeona? Ehe, mimi nakumbuka kipindi ambacho tunasoma, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Madenge.
Mm.
Yule Madenge ndo alikuwa ni mtu ambaye ni extrovert, yani mtu mwongeaji sana.
Mm.
Kwa hiyo hata kipindi kile sisi tunakuwa unajua primary watu ndo wanakuwa kuwa mahusiano yalikuwa yanafanyika kwa kutumia barua. Kwa hiyo yule Madenge ndo alikuwa ni kama mtu anatumika kama wanaita mshenga, eh? Kama mshenga yani kwamba afikishe ujumbe, haogopi kuzungumza kwa sababu ana hiyo charming.
Yeah. Mm.
Lakini kwa introverts maana yake yeye anaanza kuwa na fantasy zake, anaanza kucommunicate ndani.
Mm.
Introverts hawezi kuzungumza vitu public, maanake anaanza kujitengenezea picha zake za ndani, labda nikiwa nitakuwa hivi, nitafanya hivi, labda nitakuwa kama Michael Jackson, naweza nikawa kama Donald Trump, naweza nikaja nikawa Steve Jobs, yani anakuwa na fantasies zake.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukiangalia watu wawili, endapo hawa watu hii hali wataiabsorb ikaenda wakawa wakubwa, kama hawata proper guidance katika umri huu wa utoto au kuanza kuona mifano mizuri katika umri wa utoto, sababu kumbuka hawa watoto wana hiyo self absorption, ni introvert au extrovert, lakini kumbuka pia kama atapata mzazi ambaye ni narcissistic, mtu mzazi ambaye anajihusudu, maanake itapelekea kuiga zile tabia za mzazi ambaye anajihusudu.
Mm. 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 Okay. Mm.
Maanake sasa baada ya hiyo phase ya miaka 0 mpaka 5, maanake kuanzia hapo anaanza kutengeneza mask, anaanza kutengeneza sura ambayo itamfiti yeye kukaa kwenye jamii.
Mm. Okay.
Maanake pale sasa anaanza kukutana na marafiki wa shule primary, utakuta una marafiki 20, 10, utakuta una marafiki wa shule sita, utakuta mtaani una watano au una zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Kwa maanake unapoanza kutengeneza nao bond, maanake ile hali ya kujihisi kwamba hakuna attention wala hakuna validation inaanza kuondoka, unaanza kuisahau kwa kipindi hicho.
Mm.
Kwa ile hali itakuwa imejizika, imejifikia katika ubongo, katika sehemu ya mwili ambayo ni unconscious, kwa sababu binadamu ana sehemu mbili, ana conscious mind na unconscious mind.
Mm. Okay. Mm.
Conscious mind ni ile aina ya mawazo ambayo unaweza kuya control.
Mm.
Unconscious mind ni yale mawazo ambayo yanakuja bila wewe kuya control.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya yeye kupitia hichi kipindi cha kuwa na marafiki wengi na nini, anapofika umri wa miaka 20, maana yake anaanza kuwa na isolation. Kama ni boyfriend atapata hapo, maana yake ukishapata boyfriend hauwezi tena kuwa na kundi kubwa la watu, maana yake utataka kuform bond na yule mtu ambaye kutana naye.
Mm.
Kama ni girlfriend pia naye ataachana na marafiki zake wa kike.
Una special person.
Kwa kuanzia pale sasa, ile attention ambayo ulikuwa ukiikosa labda kwa Amina, kwa Mwajuma, unaenda unaipata kwa Freddy.
Mm. Mm.
Manake sasa ile attention inabidi Freddy akupe. Kama ulikuwa unadokoa kwa Mwajuma umbea, ukienda kwa labda kwa nani, kwa Glory unachukua stories labda za telenovela.
Mm. Mm. Mhm.
Ukitoka hapo utaenda kwa Juliana, labda ulikuwa anakuonyesha anavyokuwa adore, anavyokupenda.
Mm.
Kwa sasa vile vitu manake unaanza kuvi expect uvipate kwa mtu mmoja. Sasa kuanzia pale manake pressure ina rise.
Okay. Mm.
Manake pressure inavyo rise, kuna tabia wewe utaanza kuzirudisha zile tabia za nyuma ambazo utotoni sasa ambavyo ulikuwa na kaka yako, ulikuwa na dada yako, au kama ulizaliwa mwenyewe ulikuwa unavikosa.
Aha. Mm.
Kwa sasa zile tabia ambazo ulikuwa unazitengeneza kwa ajili kama defensive, kama self absorption, kama kujipa validation mwenyewe, kama kujikubali, ndo utaanza kuzirudisha.
Mm.
Utaanza kusema mbona utotoni nilikuwa nafanya hivi na nilikuwa naishi vizuri.
Mm.
Labda utotoni uliishi peke yako, tusema mbona
Yaani hapo sasa akiwa amekosa kwa huyo boyfriend wake hivyo hizo treatment, attention anazozitaka.
hizo treatment huwezi kupata kwa boyfriend wako vitu vyote, kwa sababu yeye pia ana characters zake na haziwezi kulingana.
Mm. Mm.
Character ya mtu mmoja haiwezi kuwa sawa na character za watu watano. Kumbuka umetoka kwa watu watano umekuja kwa mtu mmoja, maana yake huwezi kupata characters zote kwa mtu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Utakuta zile characters zimegawanyika gawanyika kutoka kwa mmoja kwenda kwa hiyo, utakuta mtu mmoja ana character moja.
Mm.
Sasa ni namna gani ambavyo wewe utaanza kuelewa kwamba ile attention ambayo ulitaka uipate kwa mtu mmoja labda unaikosa, ni namna gani sasa wewe utaanza kujicontrol, utaanza kuacha kuitafuta kwa mtu mwingine.
Mm.
Ndio ile sasa utakuta mtu atatoka kwenye mahusiano haya, kama ni mwanaume amekosa labda kwa Mercy, atatoka kwa Mercy ataenda kwa Mwajuma, atatoka kwa Mwajuma ataenda kwa Ana, atatoka kwa Ana.
Mm. Mm.
Yote anatafuta kitu ambacho hawezi kukipata kwa watu wote hao, kwa sababu ana ile self absorption na hafikirii kwamba anatengeneza maumivu kiasi gani kwa watu wengine.
Mm.
As long as yeye kile anachotaka anakipata, hana jinsi zaidi ya kuendelea kuwaumiza wenzake.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa
Mm. Kwa hiyo hawa watu hizo attention wanazozipata they don't care about any outcomes, si ndio?
hawafikirii outcome wanayoiwaza wao ni outcome ya wao, wananufaika vipi?
Aha, lakini wewe hata kama ukipata shida utajijua mwenyewe.
Utajijua mwenyewe.
Yeah.
Na Na ndio maana moja ya characters za hawa watu ni ana unyonyaji, ni mnyonyaji.
Mm. Mm.
Yani everything must go through his side.
Mm.
Yani kama ni ana ofisi, basi kila kitu cha ofisi lazima kiende kwake.
Mm.
Hawezi kudelegate task kwa mtu yoyote.
Mm.
Hawezi kumpa, yani akuamini kwamba labda una biashara umwamini mtu bana tusaidiane kufanya, hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anaamini yeye peke yake ndio mwenye uwezo wa kuongoza, yeye peke yake ndio ana uwezo wa kufanya vitu. Wengine nyie mpo kwa ajili ya kukamilisha tu, au mpo pale kama ni kama kompyuta, lazima wewe akuwashe ndio ufanye kazi.
Okay.
Yani kama ni mic basi lazima akuswitch on ndio ufanye kazi. Umeona, kadri umri unavyokwenda ndivyo hii hali inavyozidi kuwa mbaya.
Mhm.
Unajua, the more we grow ndio ile chati ya kuwa na watu wengi inapungua, inakuwa inajenga kama mti wa Christmas, inatengeneza pembe tatu fulani.
Mm.
Maanake kadri unavyoenda juu ndivyo unavyozidi kuji isolate na sasa ndio vile ambavyo ile tabia yako inaanza kuonekana, ile attention na validation ambayo umekosa, ile tabia ya narcissism inaanza kujitokeza na kujionyesha, inaanza kuonekana kwa jamii.
Mm. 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 Mm.
Hawa narcissism ni hali ambayo wao wenyewe hawajitambui, wanahisi ni hali ya kawaida kwao, lakini kwa namna moja au nyingine ni hali ambayo wao wenyewe inawadhuru, kwa sababu inapelekea wao kuweza kuwasukuma watu wa msingi ambao walitakiwa wafanye nao kazi, watu ambao walitakiwa wawasaidie wanashindwa kukua kwenye maisha, kwa sababu ni ngumu kwa wewe kumvumilia mtu ambaye kila siku wewe unakosea, kila saa wewe unakosea.
Mm. Mm. Anakuletea kero. Mm. Mm.
Hakuna siku atakupongeza, hakuna siku atakwambia umefanya sawa, hakuna siku ambayo atakuletea zawadi.
Mm.
Yeye anaona yeye ndo ana deserve hivyo vyote.
Mm.
Ni just imagine mtu ambaye ukisifiwa wewe anakasirika yeye.
Mm.
Yaani
Yes, yani hao watu wapo kweli. Eh.
kwa hiyo yani maana yake ni kwamba inatengeneza hali ya ni ngumu kuishi na huyu, yani inaumiza sana.
Mm.
Na sasa kibaya zaidi ukishakuwa naye karibu ni ngumu kuondoka, kwa sababu ana namna ambavyo yeye anaweza kukuvuta ukaisogea karibu yake, alafu ukishasogea karibu yake huwezi tena kwenda mbali naye, huwezi kwenda zaidi ya kuwa naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaanza kuona
Kwa hiyo yani ukiwa uko kwenye relationship na mtu kama huyo anayejiusudu kwamba there is no yani point unaweza ukaondoka, kwa sababu mimi I think kwa maelezo uliotoa, lakini bado hatujafika mwisho, ila kwa maelezo uliotoa mpaka sasa hivi, mimi mwenyewe nishai kuwa na mtu wa karibu, sio mpenzi and whatever, lakini ni mtu wa karibu, ana hizo character ulizozisema kwamba mtu anataka kucontrol, unakuwa kama kikombe ya kuweke hapa hapa hapa. Mimi I was fed up, I decided to yani nikaamua kuondoka.
ukavunja
Yes, eh. Sasa inakuwaje hao watu wengine wanashindwa kuondoka unanili wakiwa na mahusiano na hawa watu narcissist?
unashindwa kuondoka kwa sababu kuna utofauti mdogo sana kati ya mtu ambaye anakujali na mtu ambaye anajihusudu.
Mm, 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 mm,
Wote hawa wanafanana. Inaweza kawa huyo narcissist ni mtu ambaye anakupa vitu, inaweza kawa yeye ndo anakufinance kwenye mambo yako.
mm, mm.
Kwa hiyo unaona nikitoka kwa huyu mtu nitaenda kuishi maisha gani?
Mhm. Au ndo kama wale wanawake unakuta yani mtu yupo kwenye mahusiano, yani hiyo nyumba ni balaa, hana amani, ila ndo hana sehemu ya kwenda.
Huna namna ya kuishi na ulishatengeneza status huko nje.
Ehe, ukisema uko nje umeolewa au kitu kama hicho au.
Unajua mimi nikukutana na kitu kimoja.
Mm,
Siku moja tulienda kula kwenye mgahawa na mshikaji fulani.
mm, mm,
Sasa wakati tunaenda kula, yani zikawa zimekuja, nilikuwa mimi na yeye, zikawa zimekuja sahani mbili.
mm,
Sasa sahani yangu mimi ilikuwa imejazwa sana nyama, alafu ya kwake ilikuwa haina nyama.
mm,
Yule jamaa aligeuza zile sahani, akachukua ile ya kwangu.
mm. Na ni mtu mzima kabisa.
Ni mtu mzima kabisa.
Eh.
Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia kwenye situation kama hiyo, yani kitu ambacho wanakifikiria wao ni wao binafsi yao, yani kuhusu nafsi nyingine kwao sio ishu kubwa sana.
Mm, hawajali. Mm,
Yani ni mtu ambaye hata ukifa yeye hatosikitika, anachoangalia mimi niko hai.
mm, okay. Mm, mm,
Umeona eh? Kwa hiyo iko kama hivyo.
mm.
Kwa nafikiria kwa hapo kwenye introductions na tutakuwa tumesogea kwa kiasi fulani. Tunapoenda mbele tutaelezea zaidi ni vitu vingine vingi ambavyo tunaweza Ukavinani.
Ah, okay. Mhm. Okay, katika kwenye ulivyonielezea hivyo, kuna mifano mingi imekuja, lakini nataka niulize kama maswali. Kuna hali nyingi. Kwa mfano, unakuta yani mtu labda kwenye hizi familia, mke na mme wanaishi pamoja, alafu labda tuseme huyo mwanaume ni mtu anayechelewa nyumbani au kuna muda haonekani, labda ndo hiyo kwa sababu ya kwamba yeye anafanya kazi mbali. Kwa hiyo unakuta labda miezi kadhaa hayupo nyumbani, hajali nyumbani watoto wanaendeleaje, alafu mwanamke anakuja sasa kukasirika, anaona "Huyu mwanaume wangu mbona hanijali," alafu anaamua tu kuachia watoto pale ofisini. Ile hali inakuwaje? Maana mi naona yani kama yule mwanaume amemuumiza mwanamke na yule mwanamke amemuumiza nini yule mwanamke. Kwa hiyo hiyo situation yani inakuwaje? Naomba nielezee.
Sawa, swali zuri, na najua target yako unaitaka ni je, kuna aina gani za narcissism na ziko vipi?
Yes. Mm,
Aina zipo nyingi, ila kuna aina nne ambazo mara nyingi zinajirudia rudia, na hizo aina ni toxic, na ukikutana nazo mara nyingi zina madhara, na of course kuna nyingine ni nzuri kwa sababu zinasaidia watu.
mm, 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 mm,
Kwa tutagusia aina kadhaa za kujipenda kupitiliza au kujihusudu.
mm,
Aina ya kwanza ni complete control.
mhm,
Aina ya narcissism ambayo yule mhusika chochote kinachoendelea kwenye either ni ofisi au familia au maisha tu ya kawaida, anataka yeye ndo akioversee, yeye ndo awe anafanya kila kitu, yani everything must go through him or through her.
mm, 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 mm,
Nakupa mfano, kuna mmoja wa mtoto wa matajiri ambaye alikuwa na hii hali ya complete control.
mm,
Alikuwa na kampuni ya kutengeneza ndege, alafu ile kampuni ya kutengeneza ndege akawa ameajiri madirector, sijui maengineer na nini, lakini sasa yeye kila process ya kutengeneza ndege anataka awepo na atoe ushauri.
mm, mm, mm. Eh, mm,
Umeona? Kwa hiyo ikapelekea utengenezaji wa zile ndege ukawa wa shida.
okay.
Umeona? Kwa hiyo unaona namna gani na, yani complete na control na assist, namna gani ambavyo sio mzuri sana kwenye usimamiaji.
Mm, mm, mm,
Lakini pili, anataka kila kitu kipitie kwake, anataka kila process ya maisha aione kwake.
mm, mm,
Kwa mfano wewe sasa hivi labda au mtu yoyote yule ambaye ana partner wake, ana mahusiano naye, yule partner anakuwa ndo provider wa kila kitu, labda nyumba, atampa gari,
mm, mm, mm,
atampa fedha za kutumia. Maana yake sasa huyu mtu anachokitaka ni kwamba yule mwanamke yani awe ni kama mkono wake, akimwambia rudi ndani, ndo yule mwanaume ambaye anataka mwanamke akae ndani tu, hataki atoke nje, akitoka atoke kwa ruhusa yake.
mm, mm,
Sasa mtu kama huyu maanake baadaye akija kushindwana wakaachana, ndo ile unasikia nirudishie gari langu, nipe simu yangu nilikununulia, sijui nipe hela zangu, sijui na nini.
mm. Kwa hiyo alikuwa hamjali.
Alikuwa hamjali, anachojali ni yeye, huyu mwanamke kwake ni kama kiburudisho, kwake yeye anatimiza ile haja yake.
Mm, mm,
As long as huyu mwanamke yuko pale kwa ajili ya kufuata matakwa yake, yeye hana shida na kitu kingine.
mm. Okay.
Ukifuata matakwa yake yeye, manake wewe umeendana na yeye.
Mm. Aha.
Nope.
Mm.
Naam.
Hivi okay, kwenye situation hiyo naomba labda niulize kwa hasa sisi familia za Kiafrika.
Mm, mm, mm,
Unajua wenzetu mtu akifika miaka 18 huko nanili Western huko na wengine wazungu, mtoto anakuwa tayari ameshaanza kujitegemea, si ndio?
mm,
Eh?
mm,
Lakini huku Afrika sasa, ngoja niongelee kwa Tanzania, experience nyingi marafiki zangu na watu wangu wengine wa karibu, unakuta mtu ana miaka labda ameshafikisha hadi miaka 30, mzazi bado anataka kunanilii kumcontrol, sijui ile ni kucontrol au kukea.
mm.
Yaani unakuta yani mwingine hata umeshaingia hadi kwenye ndoa, ila mzazi anataka ajue unafanya nini, yani kila kitu unachokifanya huko ndani yani umeshajenga umeshafanya, yani kila update unatakiwa uitoe.
Sasa hapo nilikuwa nataka nijue hiyo ni care au control.
Kuna utofauti, mstari mwembamba sana ambao unatenganisha caring na hiyo control. Itakuwa ni caring kama huyu mtu atakuwa anakupa hivi vitu bila masharti, atakuwa anakuuliza hivi vitu bila kukuamulia.
Okay.
Lakini kama huyu mtu anakushauri hivi vitu au anakupa hivi vitu alafu anataka ufuate kile anachokitaka, na usipofuata inageuka kuwa ugomvi.
Na ndo laana sasa wazazi.
Huyo hiyo maana yake huyu mtu ana control, anatumia hela zake au uzoefu wake au yeye kama baba yako au mama yako
Okay. Cheo chake.
kufanya kama remote, yani maana yake anataka uende channel ambayo yeye anaitaka.
Kwa hiyo kuna hadi narcissistic nanili parents, ndio.
Yes, narcissistic parent wapo na hawa ndio wengi, na ndio maana utakuta wewe kipindi unakuwa mzazi wako alikuwa anakwambia nataka uje uwe fulani, nataka uje ufanye hichi, na even ukiwa mkubwa anataka pia ufuate kile ambacho yeye anakitaka.
Yes. Ndo ile mtu unakuta anataka uwe dokta, usipokuwa dokta ni ugomvi.
Ni ugomvi.
Au uoe mwanamke kama ndo labda kwa mfano hivi labda tuseme labda ni Mchaga, unatakiwa uoe kama ni mtu wa Machame usioe mtu wa Marangu. Mchaga wa Marangu, au kama we ni nanili ni Muislam, ni Mkristo hautakiwi kuoa Muislamu, au Muislamu hautakiwi kuoa Mkristo, au sijui Msabato usioe nani, yani vitu kama hivyo.
Sasa mara nyingi inakuwa hivyo unakuta, lakini pia utarudi kitachokushangaza ni kwamba huyo mzazi ambaye anakwambia usioe kabila fulani au usioe dini fulani, maana yake huyu utakuta huyo mzazi pia naye alishafanya kitu hicho hicho, ye haoni kwake kama ni tatizo, anakuja kuona kwake binafsi ndio tatizo.
Lakini yeye haoni.
Kwa hiyo ni wapo wazazi tena ndio wengi, kwa sababu wana dictate na labda nikwambie, sio Afrika au sio Tanzania tu, narcissist iko over the world. Ukiangalia kiongozi kama Joseph Stalin katika utoto wake alikuwa na baba ambaye alikuwa ni mkorofi, lakini pia alikuwa na mama ambaye sio caring. Kwa akajikuta ile attention na ile validation amekosa.
Okay. Amekosa.
Kwa alivyokuwa alikuwa kiongozi wa federation ya Soviet Union, alianza kuwa mwanzoni wakati anaingia kwenye madaraka alikuwa na hawa watu ni very, very charming unapokutana for the first time, very charming, wanakuvutia, anakujaribu kuonyesha wewe na yeye mko sawa. Huyu Joseph Stalin alikuwa ana utani ambao unakuvuta karibu, alikuwa anakushika kwenye bega kuonyesha ile friendship, lakini pia alikuwa anakuambia usimuite kiongozi, niite you, yani niite wewe, yani kwenye ili akuonyeshe kwamba yani wewe na yeye ni part of ile revolution ambayo alifanya, akuonyeshe wewe ni mtu wa karibu katika yale mageuzi ambayo anayafanya. Lakini sasa kilichokuwa kinashangaza watu, kuna muda yule mtu ulikuwa anakwambia hivyo niite mimi, lakini ulikuwa ukimuita kuna the certain way expression anaonyesha, anakunja uso kuonyesha kwamba sifurahishi hichi ambacho unaniita nacho. Kwa hiyo ukianza kuangalia vile visaini vidogo vidogo, utaanza kugundua huyu mtu anataka kunicontrol, sio sababu anataka kunipa ili niendelee, sio kwa ajili ya upendo, sio hii zawadi ananipa. Ukianza kuona mtu anakupa zawadi ya gari alafu jina la gari limebakia la kwake, hizo ni moja ya saini ambazo inabidi uanze kuzielewa kwamba huyu mtu ananipa, lakini iko siku ataninyang'anya.
Red flag hiyo. Atanipokonya.
Au mmeachana na mtu anaanza kusema alikuwa hivi alikuwa vile, maanake huyo mtu alikuwa anataka kucontrol, so amekosa sasa ile control. The only way anaona ni kukuumiza, kukuexpose mabaya yako. Huyu Stalin ilifika kipindi akawa anawaambia majenerali wake wacheze mziki tena wa kimahaba mbele yake.
Oh.
Yani just imagine general wa nchi anacheza mziki wa kuchekesha.
Yaani hiyo ni damage ambayo sasa ndo amepata, yani kutoka kwa alivyokuwa mdogo.
Yani sasa amekosa ile hali ya attention.
Kwa hiyo kile kitu kinamfurahisha sasa akiona wenzake.
Yani akiona vile sasa mmetii, anaona ile ni attention imempa validation.
Aha.
Kuna kipindi ambacho rafiki yake alikuwa anaitwa Chekhov, wazee walimfuata ili yeye ndo awe kiongozi wa ile Soviet Federation. Yule rafiki yake akamwambia, bwana, nimefuatwa na watu lakini I'm loyal to you. Baadaye alikuja akamuua yule, inavyosemekana ni kama alimuua sababu yule Chekhov alikuja kupigwa risasi akiwa anatoka ofisini kwake. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kadri mtu unavyoenda
Yaani hapo sasa amemuua kwa sababu gani? Yaani yuko paranoid.
ana attention, ni attention, yani ile attention ambayo alitakiwa apewe, yani hataki, yani complete control na system.
Ah.
Okay, kwamba watu walikuwa wanataka huyo rafiki yake ndo awe kiongozi.
Maana yake yeye complete control narcissist hataki attention yake igawanywe, hataki upendo ambao yeye anapewa ugawanyike.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Anataka kila siku mkiamka ni fulani fulani fulani. Ilifika kipindi kwenye paredi zile za kijeshi ndege zinapita na jina lake, Akawa anaulizwa sasa, wewe unaona hii hali?
Mm. Mm.
Akasema ni watu wananipenda na mimi hali siipendi. Lakini sasa watu wakawa wanajiuliza kama huipendi hii hali, kwani usiwapige marufuku?
Mm. Na wewe una tayari ni mtu mkubwa, you can just order alafu
Ni mambo na sasa na mimi nikupatie zawadi labda ya gari, alafu nikwambie bana, hii kadi wameniandikia jina, lakini hili jina mimi sipendi liwe, napenda liwe jina lako, lakini acha tu ikae hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Yaani umeona hali kama hiyo
Mm. Mm. Wakati ni kitu cha kubadilisha chap chap. Okay.
Ni kitu ambacho unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza wa toxic.
Mm.
Na unapokutana na huyu complete control narcissist, moja ya dalili zake kubwa, kwanza kukutana naye yuko charming.
Mm. Mm. Mm.
Second, anakuwa karibu sana na wewe, atakuwa anakupa stori za vitu vikubwa ambavyo anaweza akafanya au akakufanya, na pia ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Mm. Mm.
Lakini pia hawa watu wako destined kuja kufanya vitu vikubwa sana baadaye.
Mm. Mm.
Kiukweli wana uwezo mkubwa sana kwa sababu ya ile hali ambayo wamepitia utotoni ya isolation na nini, maanake wamejitengenezea uwezo wa kuweza kujitafutia wenyewe, wamejitengenezea independence.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa watu mara nyingi wanaweza kaja kama mabosi wakubwa, anaweza kaja viongozi wakubwa kwenye nchi, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni complete control narcissist.
Mm. Sorry. Kwa hiyo most of the time umesema hawa watu ni wanakuwa viongozi.
Wanakuwa viongozi wakubwa sana.
Aha. Kwa sasa yani na ule uongozi pia unawalevya.
Ile madaraka sasa, unajua unapokuwa kiongozi mwanzoni anakuwa haamini kama yeye ni kiongozi, kwa hiyo anafurahi mnavyomuita wewe na nini, lakini kadri anavyozidi kwenda mbele, anavyotoa amri, fanya hichi kinafanyika, fanya hichi kinafanyika, anaanza kuona mimi ndo pekee ninayekubalika kwenye nchi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inapotokea kuna mtu mwingine anasema hapana, yaani ukisema neno hapana kwake, yaani ni umekosea sana, yaani atakufanya kitu chochote kibaya.
Kwa hiyo na ile nayo ndo inazidi kuchochea uongozi. Mm. Ah. Kwa hiyo unakuta yani hawa watu ambao labda huku wenye vyeo vyao hata maofisini au baadaye hata akiwa ameshastaafu yani bado anakuwa anabaki na ile kitu kwamba yani ana believe kwamba yani ana nguvu yani, kwa sababu kumbe kule ofisini akuwa anatoa oda, kwa hiyo na anachukulia kwenye maisha.
Hii ipo, ana nguvu bado, anaamini ana nguvu.
Unajua, imenikumbusha kitu nilivyosoma nilisoma kwenye kipindi ninasoma masters, unakuta kuna watu si unajua kule unakuwa watu wazima wanasoma, unakuta mwingine ni bosi huko.
Ya kawaida ndio.
Kwa hiyo yani anakuja pale darasani anaweza akakupa wewe oda, fanya kitu fulani kama nanili mfanyakazi wake, wakati wewe ni mtu ni wanafunzi, kila mtu ana maisha yake, yani anachukulia ubosi wake wa ofisini anauleta labda pale eh.
Yaani kama kikombe chake ile, wote ni wanafunzi pale, level zenu ziko sawa. Ndo inavyokuwa.
Oh.
Aina ya pili ya narcissistic ni theatrical.
Mm, mm,
Theatrical kidogo hii ni tricky.
mm,
Ni aina ya narcissist ambayo kuifahamu ni ngumu sana, kwa sababu kwanza ni ya uigizaji.
mm, mm,
Ndio maana theater ni sehemu ya maigizo.
mm,
Theatrical maana yake umechukua kwenye neno theater. Theater ni sehemu kama wanaonyesha filamu na nini.
mm,
Kwa ni theatrical imetoka huko. Kwa hiyo huyu mtu anaishi kwa kufanya drama, lakini pia anabadilika badilika kutokana na mazingira.
mm, mm,
Kupe mfano huu
mm,
wa miaka ya nyuma kidogo, kuna mmoja wa masista wa kanisa Katoliki, kudogoni mwake alikuwa na tabia za ajabu.
mm, mm,
Kwa wazazi wake ni kama wakashindwa alikuwa na drama sana, kama mkorofi, mtundu mtundu.
mm,
Kwa wazazi wake wakaona njia pekee ya kumsaidia ni kumpeleka alelewe kanisani.
mm,
Kwa akachukuliwa nyumbani wakampeleka kanisani, lakini kule pia tabia zake zikaendelea.
mm, mm,
Lakini kumbuka anakuwa, kwa hiyo kumbuka katika utoto wake miaka hii 0 mpaka 5 na kuendelea, alikuwa anafanya drama and then wazazi wana react kwa zile drama zake. Kwa hiyo akawa anajua kabisa the only way mimi ya kupata kitu kutoka kwa wazazi Ni kuonyesha drama.
mm,
Unaweza kawa labda kuna kitu umemnyima akaanza kulia, anaonyesha drama, au akaja amekuonyesha sura ya upole, au anaweza akaja akaanza kushtaki labda mdogo wangu amenipiga au
Kwa hiyo hapo hivi, kwa hiyo sisi hivi watoto wetu wakija hivi tukiwaendekeza zile nanilii wanavolialia, unaweza ndo unawajengea karakta kama hiyo.
Yes, inabidi kuna muda mtoto anapokuja anaigiza, kuna kitu labda anakitaka kutoka, kumwambie hakiwezekani, au mnyime anakiona. Unaweza ukakiweka pale ukamwambia huwezi kukichukua hichi kitu, ili kumjengea kwamba sio kila akifanya maigizo anaweza kupata anachokitaka. Sio kuigiza zile tabia, kuvaa ile mask, anakuwa anavaa mask ya upole ya nini. Na ndio maana yule mtoto ukimchukua labda ukampeleka shule, the way utavyomuona anavyoreact shule au anavyoreact na wenzake na yeye atavyokuwa anakuja nyumbani ni vitu viwili tofauti. Yaani wengi sana wa hizi wenye hizi tabia ni wale ambao utotoni mwao walijaliwa sana. Yaani either ni mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho, kuna mawili. Hao watu lazima wanakuwa na drama sana, na wanakuwa na drama kwa sababu wazazi, mtoto wa kwanza ni happiness, ndo amekuja kwenye maisha yao na kitu labda alikuwa anakiexpect sana, na mtoto wa mwisho manake hana, ndo mtoto ambaye labda amepata akiwa na nini, ndo mtu ambaye anawachangamsha wenzake wameshaenda mbele na nini. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi huwa wanakuwa theatrical, wanakuwa waigizaji kwa sababu anajua akilia kidogo mama atampatia, akiweka sura ya huzuni baba atampatia, akisema nimepigwa na dada au nimepigwa na kaka atasikilizwa. Kwa hiyo ni namna ambayo inamfanya aendelee kuishi. Kwa sasa huyu mtoto walivyompeleka kwenye ile nyumba ya kulelea watoto, bado akaendelea na ile tabia. Baadaye wakaja wale masista wakamhamisha kwenye nani. So alivyohamishwa kwenye ile pale, akagundua kwamba ile njia yangu ya drama kwa umri huu nilofika haifanyi kazi. Kwa hiyo the only way nibadilishe njia ya kufanya hivi ili niweze kupata nachokitaka. Shida yake kubwa yeye alikuwa anataka umaarufu, anataka afahamike na kujulikana, lakini pia alikuwa anataka attention na validation. Sasa alipopelekwa pale kwenye ile nyumba ya masista, akaanza kubadilika tabia, akawa ni mtu ambaye anasaidia sana sista mkuu pale, akawa anafanya kazi kwa bidii, anasali sana kuliko wengine, anasoma vitabu vya dini sana, anasisitiza wenzake kusali. Kwa ile hali ikamvutia yule sista mkuu wa pale, naye akawa baadaye akageuka, akabadilishwa, akaingia mafunzo ya usista, akawa sista. Kwa ile hali ikamvutia yule sista mkuu, akawa anafurahi kuna mtu amekuja anamsaidia bila hata kumwambia na hamvutani naye na nini. Kwa hiyo ikaendelea ile hali, kumbe yeye kuna target yake anaitaka. Bahati nzuri yule sister ambaye alikuwa mkuu wa pale aliondolewa. Akabaki sasa yule sister mkuu aliondolewa. Kiongozi yote anapoondoka sehemu mara nyingi huwa ndo anadecide nani anaweza akafuata kama hakuna matatizo.
Okay.
Kwa yule alivyoulizwa, bana, wewe unaona nani anaweza akafaa kuongoza hii nyumba au tulete mtu mwingine kutoka sehemu nyingine? Akasema bana, kuna dada yuko pale ana uwezo wa kuwa kiongozi. Kwa hiyo akampa uongozi. Sasa walipompa uongozi, alikuwa yeye kiu yake ni kufahamika kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kulikuwa na padri ambaye ndo anasimamia ile nyumbani, maana yake wale masista wako chini ya yule padri. Kwa hiyo akawa yeye anasema kuna ndoto ambazo anaziota ambazo zinaashiria kama kuna mashetani kwenye lile eneo na wale mashetani wanaoingilia kimwili. Umeona? Kwa baada ya kuwa anasema vile, akamwambia yule padri akawa anakuja pale anawatembelea, lakini akaona mbona hamna kitu kama hichi. Kwa yule dada akaona kwamba kupitia huyu mimi siwezi nikawa maarufu. Kwa hiyo akatengeneza maneno kwamba ambaye anasababisha sisi tupate hizi ndoto na mtu ambaye anakuja kutuingilia usiku na ambaye ni mchawi ni huyu padri ambaye anasimamia hapa. Kwa hiyo wakaitwa wale watu wa kufanya extortion, watu wa kuondoa majini, akaletwa pale akachunguzwa na nini. Sasa kutokana na zile, yule dada ni mzuri kwenye kutengeneza drama, kumbuka tokea utotoni ndo njia yake ya kuishi. Kwa hiyo akaigiza, anapandisha mashetani kila, na akipandisha anakuwa anamtaja yule mpaka mwisho wa siku. Unajua zamani huko Europe ulikuwa ukigundulika ni mchawi wanakuua.
Okay.
Kwa akaigiza akafanya vituko vyake pale na nini. Kwa alikuja watu wa extortion na anataja lile jina na sasa akasema mhusika ni huyu, kwa yule padri akawa amekufa. Kwa hiyo akaja Huyo padri mwingine tena ambaye ndo aliletwa kusimamia pale. Kwa yule padri akampa sijui kitabu cha kusoma namna ya kuua majini ya nini.
Mm.
Kwa hiyo kumbe yule dada amepewa kile kitabu akaanza kujifunza jinsi gani zaidi ya kuigiza ili aonekane ana majini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akaigiza, akavutia watu kwa sana kwenye lile eneo, wakawa wanakuja kumwangalia yeye namna ambavyo anakuja kutolewa mashetani pamoja na wenzake, japokuwa wenzake baadaye ilikuja kuwaingia ile imani kwamba amesababisha kifo cha mtu ambaye hana hatia.
Mm. Mm. Yuko innocent. Eh.
Kwa hiyo ndo akabakia anaigiza, kwa aka exaggerate ile swala, akaombewa na nini, akajifanya kama majini yametoka.
Mm.
Sasa baada ya pale, maanake akaanza tua sasa ya kutoa ushuhuda wa kwamba alikuwa na mashetani na yale mashetani yametolewa.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda hadi kwa askofu mkuu wa kanisa, alikuwa ni Ufaransa, akaenda mpaka kule akamtembelea watu maelfu kwa maelfu, sasa wakawa wanaenda kumuona pale, akawa amejichora kama tattoo kwenye mkono, anasema ile ni namba za miujiza ambazo na kuna dawa alikuwa anakupaka unatolewa matatizo yako na nini.
Mm. Mm.
Kwa akawa anafurahia ile hali ya attention anaipata kutoka kwa watu wengi, kutokana na yale maigizo yake
Mm. Yaani vyote hivyo kwa ajili tu ya attention.
ni attention na validation basi.
Mm.
Kwa akawa anaigiza, lakini alikuwa anaumiza watu, anadanganya watu, hakuwa mkweli.
Mm. Mm.
Alikuwa anasema anatoa mafuta sijui amepewa sijui ameoteshwa. Yani kadri muda ulivyokuwa unaenda alikuwa anafanya vibweka, lakini at last kabla ya kufa kwake alikuja kukiri kwamba alikuwa anafanya maigizo, haikuwa kweli.
Mm. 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 Maigizo.
Maana nadhani aliona sasa amefika mwisho, kwa akaona
Anamrudia Mungu sasa.
kwa hiyo alikuja kusema ukweli.
Eh.
Hapo anasema kuna vitu vingine vilikuwa ni vya kweli alivyokuwa anavisema na nini, lakini alikuja kusema story ya yule padri ni kweli alimframe na alikufa kweli, na vitu vingine sijui kama zile namba alikuwa anaonyesha, alikuwa anasema ni uongo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alikuwa alichodai kwamba ni cha kweli ni mafuta ambayo alikuwa anawapa watu. Sasa haifahamiki ni kweli au ilikuwa ni drama drama zake zile zile, ilikuwa haifahamiki.
Mm.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mtu theatrical alivyo, unajifunza kwamba mtu ambaye ni theatrical ni ngumu kumjua, maana anaigiza, ni ana drama, ni dramatically.
Mm. Mm. Hapo mimi umenikumbusha mtu. Yaani huyo mtu tulikuwa kama kuna cycle ya watu tuko kama watatu. Yaani yeye unakuta alikuwa yuko close na mtu na huyu na huyo na tuseme okay ABCD tuseme. Sasa A ndo huyo theatrical kwenye hiyo character uliotuambia. Alikuwa ana closeness na huyo B. Yuko very close naye. Lakini sasa cha kushangaza yule A, yani yuko tayari kwenda kwa B kusema vitu vya nini? Vya yule ana yule A yuko tayari kwenda kwa C kusema vitu vya nani? Vya B. Na akienda kwa yule kule nanili B anasema vitu vya C. Yaani yeye mradi tu apate attention, asitengwe. Kwa hiyo yani akienda huku kwa huyu mtu fulani anaanza kusema mambo ambayo ni asiri. Alafu kilichokuwa kinasikitisha ni kwamba alikuwa yuko close na huyo B. Sasa yani hata ile C alivyokuja kuambia vile vitu hakuamini. Yani na yule sasa yule A amemwambia yule C hivyo vitu vya yule B ili tu awe karibu na nani? Na yule C. Kwa hiyo ndo naona labda inahusiana na hivyo.
Inakuwa kama hivyo sababu yani
Yaani mtu unakuta labda tu ni mnafiki, yani yuko tayari tuseme yani amseme best friend wake kwa mtu mwingine mradi tu apate attention, awe kwenye kikundi cha huyo mtu mwingine.
attention. Yani yeye anachokifanya yani kwenye maisha yake hawezi kuishi bila kuchonganisha au kuwa yes, yani akikaa hajakuchokonoa hasikiri.
Kuchonganisha huku huku.
Yani watu ambao ni dramatically, unafahamu yani atakufanyia hichi ili mradi ureact kwenye ile drama yake, na ni wazuri sana yani kufanya wewe react kwenye drama yake.
Mm. Mm. Mm.
Hawezi kuishi bila drama. Yani akikosa drama inamuumiza, kwa sababu anakosa attention, anataka azungumze, anasikie anazungumzwa zungumzwa, yani hapa pale.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna watu ambao hawawezi kukaa bila mambo.
Yaani wanapenda attention in short.
Yes, wanapenda attention.
Alafu mtu kama anakuwa anahisi kama watu wanamwaza muda wote kwa sababu
Yes, yani yani anafurahia akisemwa semwa, yani anahisi kila muda ni yeye, yani everything is about her, it's about him, kila kitu lazima kiwe kwake, kitu kidogo anachukua.
Mm. Mm. Mm.
Yani watu ambao ukikaa nao karibu, kama una short tempered, unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho hakiko sawa.
Mm.
Umeona? Na ndo utakuta labda huyo mtu Anapenda kuwa na watu wengi sana kwenye mahusiano, anakuwa na huyu, anakuwa na yeye pale ndo ana feel validation, ana feel attention.
Mm.
Ni dramatically, yani hawezi kuishi bila fujo fujo, bila maneno, yani kama ni ofisini basi atamchokonoa huyu, atamaliza, atamchokonoa. Yani yeye anashota ile excel, ile aishi vizuri ni zile drama zinazoendelea pale. Akienda yule mtu akienda sehemu ambayo hakuna drama, yani watu wako busy na shughuli zao, ni ngumu sana kusurvive.
Mm. Hawezi.
Yani atatafuta namna yoyote achokonoe.
Mm. Mm.
Akishachokonoa pakatokea fujo basi kwa mimi nakumbuka kuna moja ya familia walikuwa watoto karibia 10.
Ndo amani yake sasa. Mm.
Sasa wale watoto 10 ilifika umri wa kuoa, kila mtu akawa ameoa. Sasa katika watoto 10 kuna mmoja alioa mwanamke ambaye ni theatrical.
Mm.
Sasa wale ndugu wakaanza kugombana, huyu anagombana na huyu, lakini ukisikia sababu moja ni yule mwanamke.
Mm.
Yaani kila ukisikiliza sababu inarudi tena kwa yule mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa ikiishwa vikao vya familia sasa kwa ajili ya kusuluhisha, yule mwanamke asogee, hataki ile usuluhisho upatikane, maana yeye ataishi vipi?
Na kwa sababu anajua ndo. Mm. Mm.
Yaani hawezi kuishi bila drama. Yaani akikutana na wewe atakwambia fulani kafanya hivi, akienda kwa mwingine atakwambia fulani kafanya hivi.
Okay.
Yaani akiona sasa vile watu wanashikana mashati, yeye kwake ndio anaona ni furaha.
Mm. Mm.
Yeye ndo hazungumze, yaani mkikaa fulani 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 fulani, yani they need attention, they need attention.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Aina nyingine ya toxic narcissism ni mahusiano.
Mm.
Hii inakuwa vipi? Hii unajua mahusiano yoyote ni independent organ, ni kitu ambacho kinajitegemea, ni kitu ambacho kimesimama chenyewe.
Mm. Mm.
Mahusiano ni kitu ambacho kinasimama chenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mnapokutana watu wawili, mwanaume na mwanamke, manake mnatakiwa muanze kuijenga ile taasisi. Sasa inasemekana vipi hiyo ni narcissist?
Mm.
Mnapokutana nyinyi wawili, alafu kila mmoja wao akawa anashikilia kile ambacho yeye anaamini kwake ni sawa, hapo huwa hayo mahusiano yanageuka kuwa narcissism.
Mm. Embu hapo kila mtu anashikilia kwake kwamba cha kwake ni sawa, yani kivipi?
Yaani kwamba mnapokutana, mimi hapa nikupe mfano wa ambao utauelewa kwa urahisi.
Mm. Mm.
Huko Uingereza kulikuwa na kuna ndoa ambayo kulikuwa na mtu anaitwa Tolstoy na mwingine alikuwa anaitwa Anna.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Tolstoy na Anna walikutana, walikuwa hawajapishana sana umri.
Mm.
Huyu Tolstoy alikuwa ni mtu ambaye tokea utotoni mwake, babake alifariki akiwa mdogo, amelelewa na mamake ambaye hakuwa na muda wake na muda naye.
Mm. Mm.
Kwa maana yake alikuwa kosa upendo, alikosa na furaha. Umeona eh? Narcissistic huyo, njia ya kwanza.
Mm. Amekosa upendo, yes.
Ehe.
Mm.
Huyu Anna alilelewa kwenye familia ambayo ilikuwa ni ya dini sana, alafu ilikuwa na too much restriction, complete control narcissism.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo huyu pia naye alikuwa
Under narcissism. Mm.
narcissism family. Hawa watu wakakua. Huyu Tolstoy akawa na tabia, kwa sababu alikuwa na validation, hapati attention, akatengeneza tabia ya kuwa na wanawake wengi.
Mm.
Kwa akawa na mwanamke huyu, mwanamke yule, lakini at last akaanza kuingia hadi kwenye madanguro.
Mm.
Lakini kumbuka huyu Tolstoy alikuwa ni mmoja wa wasanii wakubwa wazuri.
Mm.
Alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuandika articles, anaandika vitabu na nini. Huyu Anna alikuwa amezama sana kwenye dini, mambo ya kidunia alikuwa hayajui.
Mm.
Kwa sasa huyu Tolstoy akaandika kitabu kinachohusiana na maisha yake, wanawake wote ambao wamewahi kutembea nao, na akaelezea hadi maisha yake kwenda kwenye danguro, akaelezea hadi mwanamke wa jirani yao ambaye alipata naye mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati walivyoana ndoa, walifunga ndoa, yule Tolstoy akampa kitabu cha maisha yake yule Anna.
Mm.
Kwa yule Anna akasoma kile kitabu.
Mm.
Kwa kusoma kile kitabu akaanza kuona tabia mbaya za Tolstoy.
Mume wake. Eh.
Kwa hiyo ikamuumiza yule Na huyu Tolstoy
Sasa I'm sorry, huyo Tolstoy alivyompa hicho kitabu alikuwa ana intentions zipi?
yeye kwa sababu ni artistic na kile kitabu baadaye alikuja kufanya vizuri sokoni, yeye aliona ni fahari kumwelezea mke wake kwamba alikuwa na maisha fulani ameacha, amemuoa yeye, ni kama alikuwa na proud na mke.
Mm. Ah, mm. Ah, okay. Mm.
Lakini sasa unamdestroy, kumfunga tu ndoa na mtu manake ni tayari we proud of her, sio?
Mm. Eh. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini sasa kuendelea kumuonyesha kwamba nilikuwa nafanya hichi na hichi na tena jirani yako hapo niliwahi kutoka naye, manake ni kama una signal something.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manake kitabu yule dada alipokisoma alihisi yule ni kama anajigamba kwa mambo yake ambayo alikuwa anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio reaction ya yule dada.
Mm.
Kule dada umri ukaenda, huyu Tolstoy alikuwa anafahamu kuhusu masuala ya njia za uzazi wa mpango, lakini akamwacha huyu Anna akajifungua watoto wengi sana.
Mm. Mm.
Alikuwa ni ana self absorption. Kwa hiyo kitakachomkuta mke wake hajui, kwa sababu alikuwa ni mtu wenye dini, alikuwa total control, kwa vitu vingi alikuwa afahamu.
Ah, huyo Ana alikuwa hajui. Ah. Mm.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo huyu Tolstoy alimwacha mwenzake akaanza kuchoka, akawa na watoto wengi, akawa na muda wa kupumzika na kwa sasa huyu Anna sasa maisha akaenda, Tolstoy baadaye yale maisha ni kama yalimchosha.
Ah. Mm.
Lakini kumbuka watoto wa Anna wameanza kukua.
Mm. Mm.
Tolstoy akaamua kuokoka.
Mm.
Akaamua kuokoka na kuacha. Sasa alipoenda kwenye ile kanisa, yule mchungaji akamshawishi nusu ya mali zake azigawe.
Mm.
Sasa yule Anna akaona utajiri wote ambao tumekuwa nao tunagawa, tutaenda kuishi vipi na tuna watoto wengi na nini. Anna alichoamua, akaamua kusoma maisha ya baba yao kwa watoto.
Mm. Mm.
Kwa watoto wakaanza kumuona baba ni mtu mbaya.
Na, eh. Yaani amefanya hivyo mradi tu mali zirudi.
Azirudi, yani sasa anze, yani watoto waanze kumpa pressure baba kama ni mtu mbaya.
Eh. Mm.
Hata wenza ujana wake alimnyanyasa mama yao.
Mm.
Alikuwa na wanawake wengi, ni mtu ambaye alikuwa hajali familia. Yani sasa maana yake ana destroy reputation ya baba kwa watoto.
Mm, hajali yani, maana hiyo pia si inakuwa harmful kwa watoto.
Watoto watamchukia baba, lakini yeye hakujali.
Mm. Mm.
Kwa maisha yale yakaenda. Sasa yule kadri muda unavyoenda, yule Tolstoy akaanza kuregret aliyofanya nyuma, lakini yule Anna hakujali.
Mm.
Lakini kadri muda unavyoenda, yule Tolstoy akashindwa kuibeba ile hali, akaanza kutaka kujitoa uhai.
Mm.
Ndipo yule Anna sasa akaanza kuona, kumbe huyu mtu anataka kujiua nani.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda ile mivutano na nini, at last yule Tolstoy alikuja akaondoka, lakini alifariki kwa ugonjwa huko alipoenda.
Mm.
Lakini Anna pia alienda akamkuta amefariki, naye alikuja akajinyonga naye akafa.
Mm. Mm.
Unaona namna gani ambavyo hawa watu wameingia kwenye mahusiano ambayo ya kujiuzulu, mahusiano ambayo hayajali pande zote mbili, kwamba mimi mwanaume, mke wangu naye ni binadamu kama nilivyo mimi.
Mm. Pande zote mbili. Eh.
Kama ambavyo mimi naondoka nyumbani siagi, naye pia akiondoka asipoaga sipaswi nije nimpige.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu mwanamke akiondoka nyumbani hajaaga, kipigo.
Mm.
Kuna watu mwanaume akiondoka hajaacha kitu na anaona hali yake ya kifedha sio nzuri, matangazo mtaa mzima.
Mm.
Hiyo ni mahusiano ambayo ni yana narcissism.
Nasiza. Mm.
Umeona?
Au ndo zile nanilii, yaani wanakuwa hawajali kuhusu mahusiano yao, au ndo tuseme kwa mfano mwanaume amecheat, mwanamke naye anaona solution nayo ni kucheat.
Yani inakuwa hivyo, yani kama mnalipiziana yani,
Yaani yaani mnalipiziana sasa, yani hamtafuti suluhisho.
yes, hamtafuti suluhisho, hamtafuti kuja kwenye matokeo chanya ya mahusiano yenu.
Mm. Mm. Ya kuresolve. Alafu hapo unakuta kuna watoto.
Yani maanake ni kwamba nyie mlivyoingia hamkuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kutengeneza taasisi ya mahusiano, kwamba sasa zile goals zetu, tabia zetu mbaya tuziache, tulete kitu kipya, tulete mimi na responsibility yangu kwenye mahusiano haya ni ipi, napaswa nifanye nini kwenye mahusiano haya, mimi kama baba responsibility zangu ni zipi?
Mm. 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 Mm.
Kulipa ada ya watoto, nimjali mke wangu, nikisafiri nitoe taarifa.
Mm. Mm.
Na mimi kama mwanamke, je, nimehakikisha mume wangu ana mawazo, yuko sawa, naweza kumanage zile resources ndogo anazopata, akiniambia sina nimuelewe, akiniambia ninacho nimuelewe.
Mm.
Kumradhi. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo watu wanaingia kwenye mahusiano na kutengeneza toxic.
Mm.
Mimi up to date kuna mahusiano ambayo ni toxic tunavyozungumza hivi, yaani mwanamke yeye anamwaibisha mwanaume na mwanaume yeye anamwaibisha mwanamke.
Mm.
Wao wanahisi yani kila mtu anahisi kwamba anamkomoa mwenzake, lakini by the way mnajikomoa wenyewe, kwa sababu miaka 3 4 ijayo mtakuja kuachana na watakuja kuteseka au mtakuja kuteseka ninyi, maana mmepoteza muda wenu mwingi kukaa pamoja, muda ambao mngejua kati ya miaka 4 ijayo tutakuja kuachana, si bora msingeanzisha hayo mahusiano.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo utakuta kuna watu sasa hivi wana hiyo hali. Kwa hiyo hii ipo na mahusiano mengi, labda nikwambie, yako kwenye hii phase, kwa sababu huyu alikuja akisema mwanamke anatakiwa awe hivi na hivi na hivi, mwanamke anatakiwa anisikilize, anatakiwa anipe hichi, anatakiwa afanye hivi, nikiondoka nisimwage.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanamke naye anasema mwanaume anabidi alete chakula, afanye hivi.
Mm.
Yaani wewe umekuja na picha zako kwenye mahusiano na yeye amekuja na picha zake, kwa hiyo mnatengeneza narcissistic relationship.
Mm. Relationship. Mm.
Umeona?
Mm.
Mnatengeneza mahusiano ambayo ni sumu. Kumbuka mahusiano ni taasisi, ina rules and regulations zake.
Mm.
Inatakiwa goals za kwako na goals za huyu mziue, mwanze kutengeneza goals za familia, kwamba mimi kama mke na part A B C, mimi kama mume na part A B C.
Mm. Moja. Okay. Mm.
Tukizimerge tukaziona kwa pamoja, maana yake itakusaidieni nyie kuanza kuepuka kuwa na narcissism na kutengeneza kizazi ambacho hakifai huko mbele, kwa sababu matokeo haya ni kutengeneza future leaders ambao wanaweza kaja akaumiza watu, kutengeneza mabosi ambao wanaweza akatengeneza zengwe mtu afukuzwe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa matokeo yake yanaweza asikuguse wewe, lakini akaja karibu jamii kwa ujumla. Aina ya mwisho ya narcissism ni healthy narcissistic.
Mm.
Hii ni aina ya narcissism ambayo kwanza unatakiwa utengeneze empathy, utengeneze huruma, lakini pia uwe na uwezo wa kusoma tabia za watu na wewe kujiweka kwenye zile tabia ili uweze kuwasaidia wale watu.
Mm. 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 Mm.
Hii sio aina ya narcissist ambayo ni ya kuumiza, ni aina ya narcissist ambayo unaweza ukasaidia watu.
Mm. Mm.
Unaweza ukawatoa watu kwenye tatizo moja, kuwasaidia na kwenda mbele bila ya kuwa control na ukawaacha waende.
Mm. Mm.
Na ku accomplish kile ambacho wamekipanga.
Mm.
Kuna mfano ambao kuna bosi mmoja alikuwa anasafiri kwenye meli na wenzake.
Mm.
Sasa ile meli ikaenda, kulikuwa na iceberg.
Mm. Yeah.
Ikagonga ile iceberg, kwa ile meli ikawa imepasuka. Baada ya kupasuka, sasa wale watu wakawa hawana kifaa kingine tena cha kuweza kwenda, kubakia na kiboti kidogo, na walikuwa watu wengi, kwa hawawezi kwenda na kile kiboti kidogo. Kwa hiyo ikabidi watengeneze camp, na walikuwa na chakula kidogo kwenye ile meli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaanza kukaa. Sasa yule bosi akawa anasoma mood za kila mmoja.
Mm.
Mwingine alikuwa mwanasayansi, mwingine alikuwa anapenda yeye ndo awe kiongozi, mwingine alikuwa anapenda kuimba na nini. Kwa hiyo akawa anawagawanyia kazi zake kutokana na zile karakta zao ambazo anazo.
Mm. Mm.
Na akiona unataka kuwa mezwa na ile hali ya kuwa kwenye kile kisiwa bila msaada, anaweza akaanza kukuuliza wewe unapenda kufanya nini ukiwa mkubwa, uko mbeleni unataka kuja kufanya nini na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa anacheza na akili zao, iko positive.
Yuko positive eh. Mm.
Hakujali yeye ni boss, akajali yeye kuunganisha wale watu ili watoke kwenye ile hali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaenda vile, lakini baadaye sasa akaja akaona yeye kadri alivyokuwa anaongea nao ndio watu wanavyozidi kupoteza matumaini, kwa sababu kumbuka mmesha kama siku 3 4 na hakuna msaada wowote ambao umekuja.
Mm.
Kwa hiyo akafikiria sasa pale kwenye ile timu kuwa na mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kupiga makasia. Kwa hiyo ikabidi ateue yeye na watu wengine ambao anaweza akaenda kule kwenda kutafuta msaada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akatengeneza kale kaboti kadogo akatumia kama watu wanne, wakafika kule. Kwa hiyo wakaenda kule wakapata msaada, akaja akawachukua na wengine.
Mm.
Unaona namna gani ambavyo huyu mtu ni kweli alikuwa anahitaji kujisaidia yeye, lakini akaona siwezi kujisaidia mimi bila kuwasaidia watu wengine.
Ameweza kuhandle situation. Mm. Aha. Kwa hiyo umesema huyo ni naye ni health, okay.
Healthy narcissist.
Kwa hiyo hajali, yani anakuwa hanajali wenzake, tofauti na hao wengine Umesema kwamba wenyewe hawajali kinachotokea kwa mtu.
Yaani kwa mtu mwingine
Kwa hiyo ingekuwa ndo mwingine huyo controlling sijui au theatre, na yeye angekuwepo ndo moja kwa moja, na yeye angewahi kwa shughuli zake nazo.
akisema hichi kiboti tupande watu wawili tuondoke, basi asingerudi tena. Atakayejifia hapo ajifie tu, hakuna tatizo.
Ah.
Umeona?
Hivi kwa mfano kwenye situation labda za mahusiano, kama una mtu wako anakusupport vizuri, sasa naongelea kwenye upande wa mwanaume. Mwanaume of course si ndio kiongozi wa familia. Kwa hiyo kama una mtu wako anakujali, anakuweka priority kwenye maendeleo, kwenye familia, maana si unajua kuna wanaume wengine wanakuweka tu, hawataki ufanye kazi, lakini mwanaume unakuta una mwanaume wako anakuinclude, anakusupport, anahakikisha unapata kazi, ana take care familia yako, anakujali na wewe ukikosa kazi anakuwa anaumia, anakusaidia utafute. Kwa hiyo hivi huyu mwanaume naye tunamweka kwenye category ya healthy narcissist, eh?
Unamweka kwenye hiyo category, lakini mind you lazima pia uangalie kama unavyosema anakusupport maendeleo yako, anakusupport maendeleo, yani lazima ujiangalie kama anakusupport maendeleo, upige hatua kwenda mbele, labda anakupa, unajua maendeleo ya mtu ni kukua kwa fikra zake.
Mm, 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 mm,
Unapokutana na mtu anakutafutia labda kazi, lakini hataki wewe upanuke, yani usitegemee kile kitu kimoja, manake huyo mtu ni narcissist.
mm, mm. Yani as in healthy narcissist au huyo bad
Anaweza kawa ni nani? Ni complete control narcissist. Kama anakusaidia lakini hataki wewe yani sio uende mbele zaidi yake, yani usijikomboe kifikra,
Mm. Uende mbele zaidi yake au okay, ili aweze kucontrol.
yani aweze kucontrol.
Mm.
Yani huyo healthy maanake anakusapoti, lakini anakusapoti uweze kuwa independent, yani usidipendi kwake, yani hata leo na kesho yeye hayupo kwenye maisha yako, unaweza kusurvive.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Unaweza ukajisimamia mwenyewe.
Na hawezi akasema sasa basi mimi nilimsaidia yule ndio maana yuko vile.
Mm.
No, atakuta tu anasema huyu mtu
Anasema yeye ni mpambanaji, anakusifia.
Kwa hiyo yani healthy maana yake atakusaidia wewe uweze kuja kujitegemea.
Anakupa credit zako. Okay. Mm.
Hata kama ni kazi anaweza akakusaidia hata upate kazi ambayo ni nzuri kuliko ya kwake.
Okay. Mm.
Au kama ni elimu atakufurahia hata kama umemzidi elimu.
Mm.
Hataonyesha kuchukia au kuona, kwa sababu anaamini kwamba kila mtu ana deserve best.
Mm.
Umeona? Japokuwa sasa unaweza ukamsaidia mtu hivyo akakugeuka.
Naye akakugeuka. Eh.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa pia una moyo wa kusaidia, ukumbuke pia kwamba ata return favor.
Usiwe na expectations.
Kuna muda anaweza akajisahau akafanya ambavyo yeye.
Mm.
Unaweza ukamsaidia mtu na asione.
Mm.
Yaani, na ukiona umemsaidia mtu na asipoona, haina haja wewe kulalamika. Ni kujiondoa tu kwenye situation kama hiyo.
Mm. Situation, yeah.
Sababu hata ukilalamika vipi, ndio tabia yake, huwezi kumbadilisha.
Mm-hmm. Okay.
Kuna mtu yuko kwenye shida na hawezi akaona kama yupo kwenye shida.
Mm.
Kwa hiyo ukishaona hali kama hiyo, unafahamu kwamba ni namna gani ambapo unaweza kujiondoa kwenye situation kama hiyo, kuendelea tu na maisha yako vizuri.
Okay. Asante sana. Una bonus leo?
Bwana sipo.
Mm.
Tunapoishi kwenye jamii,
Mm.
kadri tunavyokuwa hivyo tuna tabia ya kufunga akili zetu, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tujitahidi tusifunge akili zetu, tufungue akili zetu. Tuache kusema mimi nafahamu hichi ni hivi, mimi nafahamu hichi kutokana na imani yangu. Yaani watu wengi sana wanatumia I believe on this, lakini by the way hiyo ni moja katika sumu mbaya sana kwenye maisha yetu.
Ah. So hapo unamaanisha yani watu mara nyingi tukiwa watu wazima tupendi kuwa corrected, si ndio?
Hatupendi yani kuona kama tunakosea, lakini
Mm. Kama umeambiwa umefanya kitu fulani umekosea, mtu hapendi kuambiwa. Ah, okay. Kwa hiyo okay, naona nafikiri mmepata ushauri hapo. Uwe mtu akikushauri at least weza hata kama umemind, jaribu kukaa kidogo ufikirie, kama mtu ameniambia nimefanya kosa fulani, ngoja nijirekebishe. Saa nyingine itakusaidia. Kwa hiyo tunaishia hapa leo. Karibuni tena siku nyingine kwenye channel yetu 19HS.